Mtazamaji wa Dodoma City TV, kliniki ya ardhi imekuwa na mafanikio makubwa sana. Tumepata ugeni wa viongozi wetu wa kisiasa, tumetembelewa na mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dodoma, lakini tumetembelewa na diwani ambaye ni naibu meya jiji la Dodoma, naibu meya mwanamke tangu jiji kuanza, na ameshinda kwa kura nyingi za ndio. Mheshimiwa, karibu
Asante sana mwanahabari.
na hongera sana.
Asante.
Karibu katika kliniki ya ardhi jiji la Dodoma. Jitambulishe tafadhali.
Kwa majina naitwa Asma Saidi Karama, ni naibu meya wa jiji la Dodoma.
Umetembelea kliniki ya ardhi, unaona kazi zinaendaje?
Kwa kweli kazi zinaenda vizuri sana. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea mkurugenzi huyu John Kayombo. Kwa kweli ni mtendaji bora sana, halali usiku na mchana kwa kutekeleza kutatua matatizo ya ardhi na changamoto zake zinazohusiana na Dodoma. Halali usiku na mchana ni kitu kinamuumiza kichwa kwa ajili ya wananchi wa Dodoma. Tunamshukuru sana hasa sisi madiwani kwa sababu sisi ni wanasiasa, lakini yeye ni mtendaji, lakini kazi hii anaifanya kwa ajili ya kutusaidia sisi kwenye kata zetu wanachama cha Mapinduzi, japokuwa sasa tunashirikiana naye kufanya kazi hii.
Unaishauri nini serikali juu ya mwendelezo wa hizi kliniki za ardhi?
Kwa kweli kliniki za ardhi hata zikirithiwa na mikoa mingine ni kitu kinachofaa sana na ni kitu kinachotuondolea migogoro, kwa sababu watu wote badala ya nenda huku rudi huku, watu wote wana uwezo wa kupatikana katika sehemu moja, anahama hapa anaingia hapa, anatatuliwa changamoto kwa pamoja. Na pili, inasaidia kuwavutia wananchi ambao wanachukua document hawazifanyii kazi. Bila sisi hatuwezi kuwafuata majumbani kwao kuwaambia njooni, lakini zikiwepo hizi kliniki wanakuwa na wito wa kuja na kuzishughulikia kwa haraka, kwa sababu anakuja anashughulikiwa hapo kwa hapo na anaondoka. Zinawavutia kwa sababu na wananchi pia wana kazi zao, inawafanya kuwa wagumu kuja kushughulikia hizi kliniki za ardhi, mpaka anajikuta kiwanja chake kimeonekana hakina mtu, anapewa mtu mwingine, kwa sababu serikali inakuwa inadai mapato yake ambayo ni mapato ya ardhi. Ardhi ina mapato yake inahitaji yachukue, na manispaa ina mapato yake inahitaji yachukue, lakini tunajikuta hilo linashindikana mpaka mkaguzi wa hesabu za serikali anapofika hapa anatukuta zile pesa hatukukusanya, kwa sababu wananchi hawakujitokeza kuja kufuatilia hati zao na makaratasi yao kwa ujumla.
Unawaambiaje sasa wananchi ambao bado hawajafika katika kliniki ya ardhi hapa ofisi za ardhi mkoa wa Dodoma?
Ninachoshauri kwamba waendelee kufika hapa kwenye kliniki ya ardhi. Wananchi wote wa Dodoma kwa ujumla wao tunawaomba kwa heshima na taadhima wafike hapa ili tuweze kuwatambua changamoto zao, ili tuweze kuwatatulia. Tuko tayari, watu wanalipwa mishahara, wanajitolea kuja hapa usiku na mchana. Kwa kweli hii ni kazi kubwa inayofanywa Dodoma, ni kubwa mno. Na wimbi hili pia limekuja kutokana na mji wetu umekuwa na mwingiliano. Una mwingiliano wa serikali kuu imehamia hapa, una mwingiliano wa wageni wamehamia hapa. Wote wanahitaji ardhi ya Dodoma ambayo haitanuki, ni ile ile. Kwa hiyo mwingiliano unakuwa mkubwa sana, na huduma za kijamii pia zikiwepo hapo. Kwa hiyo hali ya mwingiliano wa kazi hiyo unakuwa ni mkubwa sana, mpaka jiji linawiwa kuona tunafanyaje. Watu wanahitaji hospitali na ardhi ipo. Jiji anajikuta kaitoa ile ardhi kwa ajili ya hospitali, lakini mwenye ardhi atafika kuidai kwamba ilikuwa ya kwangu. Hapo hapo jiji inajikuta ina mapato machache labda ya kulipa fidia. Tunaomba serikali itusaidie kutupatia pesa ambayo ya kulipa fidia wananchi wanaojitokeza kama hivi.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, mpaka sasa amekwisha kutoa bilioni 4.5.
Tunamshukuru sana sana, tunamshukuru sana sana kwa pesa hizo wanazotupa kwa ajili ya kulipa fidia na kupima viwanja ili waweze kugaiwa wananchi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, kazi kubwa sana anaifanya.
Nakushukuru sana. Huyu ni naibu meya wa jiji la Dodoma na Mheshimiwa Asma, ambaye yeye amezungumzia Yale ambayo anayaona kwenye kliniki yetu ya ardhi. Endelea kutufuatilia Dodoma City TV, endelea kufuatilia kurasa zetu za Instagram, kurasa zetu za mitandao yote ya kijamii, YouTube, pamoja na tembelea website yetu ya Jiji la Dodoma. Nikutakia utazamaji mwema. Mimi ni Queen Peter, hadi wakati mwingine.